Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sikiliza, ni lazima wawe na jinsia mbili tofauti,
Listen. They must have two different gender,
mwanaume na mwanamke.
a male and a female.
Narudia tena, ni makubaliano ya watu wawili
I'm repeating again. It's an agreement between two people,
wa jinsia mbili,
two people of different gender,
mwanaume na mwanamke.
a male and a female.
Haleluya.
Amen.
Waliokubaliana bila kulazimishwa
Who agreed without being forced
kuishi pamoja kama mke na mume
to live together as a husband and wife
kwa misingi ya kibiblia
in the foundation of the Bible or in the faith of Christianity.
au imani ya Kikristo. Haleluya.
Amen.
Ninaongea kwa sababu sisi tumeokoka, kwa naongea kibiblia.
I'm speaking according to the Bible because we are all saved.
Naenda haraka haraka sasa. Ndoa ni nini?
What is the meaning of marriage?
Ni makubaliano ya watu wawili wa jinsia mbili waliokubaliana
The agreement between two people with different gender who agreed
bila kulazimishwa kuishi pamoja kama mke na mume
without being forced to live together as a husband and wife in the foundation of the Bible
kwa misingi ya kibiblia au imani ya Kikristo.
or in Christian faith.
Pigia neno la Bwana makofi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo misingi ya ndoa
So the foundation of marriage, it must be biblical.
lazima iwe kibiblia. Kwa hiyo msingi unapokuwa mbaya,
So when we have a broken foundation,
ukioa na kuolewa
when you get married,
pia utapata shida.
you're going to struggle.
Kwa hiyo shika hili,
So just hold this firm.
lazima iwe ndoa ambayo iko katika misingi ya kibiblia
The marriage must be in a biblical foundation,
ama imejengwa kwenye imani ya Kikristo.
or it must be built in a Christian belief.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio maana ya ndoa. Zaidi ya hapo sijui wale ambao wanaoa ni wa dini zingine, sijui Waislamu na nini, I don't know. Lakini najua ndoa lazima iwe kwenye misingi ya kibiblia kwa wale ambao ni Wakristo.
So biblically, that's what I know. That's the meaning of marriage. Other people, I don't know. That's what I know from the Bible.
Alafu baadaye kunakuwa na wazazi.
And later we bring the parents.
Kazi ya wazazi ni wakushauri hawa
The work of the parents is to advise these two people and to pray for them, not to choose for them.
na kuwaombea, sio kuwachagulia. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuchaguliwa mke na mzazi.
Your parents cannot choose for you a wife.
Anaweza kukushauri na kukuuliza maswali.
They can advise you and to ask you questions.
Familia hiyo umeonaje?
What is this family?
Nasikia wengine wanasema ni wachawi.
Some people say this family, they are witchcraft.
Unaweza kumanage hizo nguvu za uchawi?
Are you able to fight with the witchcraft?
Huyo dada ameokoka kama ni mzazi.
Is this woman saved?
Huyo kaka tabia zake umeziangalia ziko sawa?
Have you checked this young man, the character?
Na kuanza kumwambia kijana, naomba uende taratibu, punguza mioto.
And telling the young man to slow down.
Na huku chini unamwombea.
And underground, you're praying for them.
Hiyo ndio kazi ya wazazi.
That's the work of the parents.
Lakini huwezi kumchagulia mtu mume kwa sababu hata wewe haukuchaguliwa.
But you cannot choose a spouse for anybody because nobody chose for you.
Miaka ile ya zamani
Back then,
wazee wetu walikuwa wanachaguliwa wake na wazazi. Mnakumbuka?
they had arranged marriage.
Mimi na mtoto mrembo sana anaitwa Joanna.
I have a young girl, she's very beautiful.
Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ameona Joanna ni mtoto mzuri, anakuja analeta kitu kama ni mfuko wa sukari, ananiambia mchungaji, niwekee huyu, ataolewa na kijana wangu.
So back then, they used to arrange marriage when the children were very young.
Na mali ya Joanna ni 40,000 dola.
And Joanna's bride price is $40,000.
Kwa hiyo wakati anakuwa unaanza kujiandaa, unaanza kusema kwa sababu dola 40,000, lakini mzazi anakuja kuongea na mimi.
So they start negotiating the bride price when the children are still young.
Hiyo miaka iliisha.
Those years, they are gone.
Hii ni miaka vijana wanajitafutia wenyewe.
These are the years that the young men are choosing for themselves.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio maana ya ndoa.
That's the meaning of marriage.
Sababu ya kufunga ndoa
The reason of having a wedding
ni maamuzi yaliyofanywa
is the decision that has been made
ili kuanzisha
so that they could start
mfumo wa maisha
the series of life
ya familia ya Kikristo.
of a Christian family.
Kwa hiyo unapooa, sababu nyingine kubwa
So when you get married, what is the biggest reason
ni kuanzisha familia ya Kikristo.
to start a Christian marriage family?
Haleluya.
Amen.
Narudia tena. Sababu nyingine kubwa
I'm repeating. Another big reason
ni kuanzisha familia ya Kikristo.
is to start a Christian family.
Kwa hiyo kama unaoa na hauna hii picha, hiyo ndio itakuwa na shida.
So if you are getting married and you don't have this picture, you're going to struggle in marriage.
Soma kitabu cha Methali.
Let's go to the book of Proverbs.
Methali 19 mstari wa 14.
Proverbs 19:14.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Methali 19 mstari wa 14.
Proverbs 19:14.
Jose, umepata huko? Okay. Biblia inasema hivi. Unaweza kuwa kwa Kiingereza kule, kwa Kiingereza. Tumia skrini Kiingereza, mimi nitasoma Kiswahili hapa. Biblia inasema hivi. Nyumba na mali na urithi apatao mtu, usore. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema na busara mtu upewa na Bwana. Soma la Pamela.
I read it in NIV, Proverbs 19:14. Houses and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord.
Soma tena.
Houses and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord.
Bwana asifiwe sana. Nyumba na mali
Houses and wealth
mtu anapata kutoka kwa wazazi, lakini mke mwema
are inherited from the parents, but the prudent wife is from the Lord.
anatoka kwa Bwana. Unajua maana ya huo mstari?
You know the meaning of that verse?
Ni lazima ndoa yako ijengwe kwenye misingi ya Kikristo.
Your marriage must be built in Christian foundation.
Mungu amekupatia uhuru wa kuchagua mchumba,
God has given you the liberty to choose a fiancé, but is the one who will approve your fiancé.
lakini anaye approve ni yeye. Yaani hichi kizazi, sijui nifanyeje. Nasema hivi, unaweza ukachagua mchumba mwenyewe, no problem.
You can choose a fiancé by yourself, but the approval is coming from God.
Lakini anaye approve ni Mungu. Akikataa, unamweka out.
If he refuses, you're going to put your fiancé out.
Ndio maana unapotaka kuoa, acha kwenda haraka kumwambia mtu nitakuoa.
That's why when you are about to get married, don't go quick and tell somebody, I'm going to marry you.
Kwa hiyo ukipata mchumba, unakwenda kwanza kwa Bwana.
So when you get a fiancé, go to the Lord and tell the Lord,
Unamwambia Bwana, umesema mke mwema anatoka kwako.
you have said that a prudent wife is coming from you.
Kuna dada nimemuona hapa.
There is a young woman I saw here.
Unasemaje?
What do you think?
Mungu anaongeaga.
God speaks.
Mungu huwa anajibu.
God answers.
Lakini kwa sababu narudia tena, mahusiano ya kiuchumba yanaweka maslahi ya mtu mbele kuliko Mungu.
But in courtship, you put your own desires before God.
Na yale maslahi ya mtu anapokuwa mengi, ndio maana Mungu anakuwa anakaa nyuma.
And when you put your benefit in front, God will stay behind.
Kwa hiyo unaona mchumba, dada, unampenda,
So you see a young woman, you love her.
leo the same same day umeshamwambia utamuoa.
The same day you tell her you're ready to get married.
The same same day umeshamwambia unafanya kazi wapi.
The same day you already tell them where you're working.
Kwa hiyo upendo wa kiuchumba
So the love in courtship,
unaweka maslahi ya mtu mbele kuliko Mungu,
it puts benefits first before God.
na ni vibaya.
And that's very bad.
Before hujamwambia dada, na wafundisha haya mambo, mwe makini sana, ndoa zinakufa. Moja ya mlango unapeleka watu jehanamu ni ndoa.
One of the doors that are taking people to hell is marriage.
Ukioa vibaya,
If you get married to a wrong person,
you will suffer.
utateseka.
Hili kanisa tunatoa pure word of God.
This church, we are preaching the neno la Mungu la ukweli.
Ukiolewa kwa tamaa yako, you will suffer and I will not help you. Kwanza ukija kwangu, mimi ndo nitaongeza mzigo uwe mzito.
If you are getting married for your own desires, you're going to struggle.
Kwa hiyo ukishapenda, before hujamwambia dada anything,
Once you love, before you tell that woman anything, go to God.
nenda kwa Mungu. Kwa sababu anasema mke mwema anapatikana kwake.
Because God said a prudent wife is coming from him.
Mungu anakuambia just wait
God will tell you, hold on.
ama go on.
Ama Mungu atakwambia endelea.
Unachukua hatua ya pili.
And you take the next step.
Usiende kila kitu hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Utakwama. Vijana mpo?
Youth, are you here?
Hii imekuwa ngumu, sindano kidogo.
This is painful.
Kwa hiyo weka maslahi ya Mungu mbele.
So put God's mission first.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma kile kitabu cha Methali tena 16 mstari wa kwanza.
We're going to go to the book of Proverbs 16 verse 1.
Alafu tutakwenda pale chini tunakaribia kumaliza. Methali 16 mstari wa kwanza.
Proverbs 16 verse 1.
Dada Pamela, let's go.
I'll read in NIV. Proverbs 16:1. To humans belong the plans of the heart, but from the Lord comes the proper answer of the tongue.
Kwa nasikia unasema? Nasikia nasema nini? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Eh? Bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani?
Amen. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo bado tuko pale pale kwamba huwezi kumuignore Mungu kwenye kuoa na kuolewa.
We are still there that you cannot ignore God when you're making a decision to get married.
Kwa wale ambao tumeshaoa ni kuanza kutubu
For those of us who are already married, is to start confessing.
kama ulifanya maamuzi wrong. Mungu ni wa rehema.
If you did a wrong decision, God is merciful.
Huwa anatengeneza.
He will build it.
Na kwa wale ambao hawajaoa, maandalio ya moyo ndiye mwanadamu.
And for those who are not married, the preparation of the heart is for the human being.
Lakini aliye na jawabu ya hicho unachokitafuta, unachokipanga ni Yesu.
But who have the final answer is Jesus.
Kwa hiyo huwezi kumuignore Mungu ndani ya ndoa.
So you cannot ignore God in marriage.
Bado misingi ya Biblia inatuonyesha kwamba lazima ndoa zetu ziwe kibiblia.
The foundation of the Bible is telling us that we must put our marriage in biblical.
Haleluya.
Amen.
Lazima misingi ya ndoa na uchumba iwe kibiblia ili aliye na jawabu la ulimi akusaidie.
The foundation of marriage should be biblical so that the one who have the final answer will be able to help you.
Oh, haleluya. Maandalio ya moyo ni yangu na yako.
The preparation of the heart is mine and yours.
Aliye na final say ya hicho unachopanga ni Yesu.
The one who have the final answer is Jesus.
Vijana, Bwana asifiwe.
Amen.
Wa baba, Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata kama uko hapa ni mama na mzee alikuacha,
And if you are here and you are a woman and your man, your husband left you,
wewe ni wa thamani sana.
you were very precious.
Mwambie lazima nitasonga mbele.
Just move forward.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kumuignore Mungu kwenye Biblia, kwenye ndoa.
So you cannot ignore God when you're in marriage.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndoa, hapa ndio kuna shida watoto wa Mungu. Harusi haina shida. Shida ya ndoa ni misingi.
The problem of the marriage is the foundation.
Misingi ya ndoa kama haiko kibibilia, mtaishi kama hadithi za mnuwazi.
If the foundation is not biblical, you're going to live just living.
Misingi ya ndoa ikiwa haiko hii inayosema hapa,
If the foundation of the marriage is not what I'm talking about here,
itakuwa shida.
it's going to be a problem.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima Mungu apate nafasi ya kwanza.
So God must have the first place.
Bwana asifiwe sana. Kitu kingine,
Another thing,
unapokuwa kijana
when you are a young man or young woman
alafu ukaokoka kabla hujaoa,
and get saved before you get married,
unajua faida unayoipata?
you know the benefits that you get?
Faida unayoipata ni kwamba unaingia ndani ya ndoa ukiwa na Yesu.
The benefit that you receive is you enter in marriage when you have Jesus.
Unapokuwa kijana na hujaoa
When you are a young man or young woman, you're not married and you are saved.
na umeokoka, moja ya faida kubwa ambayo kijana anapata ni kuingia kwenye ndoa akiwa na wokovu. Yaani ndoa inakuwa imejengwa kwenye misingi ya wokovu.
One of the benefits that you receive is for you to enter marriage with salvation.
Na ndio maana ni hatari kuoa mke wa imani nyingine tofauti na Kikristo.
That's why it's very dangerous to marry somebody who is not a Christian.
Narudia tena. Ndio maana ni hatari kuoa mtu ambaye imani yake sio ya Kikristo.
It's dangerous to marry somebody who is not a Christian.
Kwa unapokuwa ni kijana, umeokoka, Yesu ni Bwana, moja ya faida unazopata ni ndoa yako inakuwa iko kwenye misingi ya kibibilia.
So when you are a young man or young woman and you are saved, and Jesus is the Lord, one of the benefits that you get is that your marriage will be in biblical foundation.
Kwa hiyo ni hatari kuoa mtu ama mke ama umeolewa ama whatever, mtu ambaye hana imani ya Kikristo.
So it's very dangerous to marry somebody who doesn't have Christianity faith.
Mahali pekee ambapo ndoa inaweza kuwa salama ni kwenye mikono ya Yesu.
The only place that the marriage will be safe in the hand of Jesus.
Mtu akioa
If somebody get married and they are not saved or they are not Christian,
na hajaokoka ama sio Mkristo, hiyo ndoa anytime inaweza kaflip.
then marriage can flip anytime.
Sasa unasema mchungaji, mbona unasemaje na Wakristo? Ndoa zinakufa kila siku za Wakristo.
You can say that even Christian marriage are broke, they are breaking.
Ukiona ndoa ya Mkristo imekufa,
If a Christian marriage is broken, Jesus was not there at the first place.
Yesu hakuwa hapo. Aidha mmoja wao alimwacha Yesu.
Or one of them left Jesus somewhere.
Hakuna ndoa ambayo Yesu yupo inaweza ikafa.
There is no marriage that Jesus is in the center and that marriage will broke.
Aliye na uwezo wa kulinda ndoa na ndoa yako kuwa salama ni Yesu peke yake.
The only person that can protect your marriage is Jesus himself.
Kwa hiyo mtu akioa alafu baadaye akaachana na mume wake,
So if you're a person get married and later they get a divorce,
ujue kati yao mmoja alimwacha Yesu,
just know that at some point somebody left Jesus and the other one didn't take it.
mwingine akashindwa kuvumilia. Ndio maana hili kanisa haturuhusu divorce.
That's why this church, we don't allow divorce.
Kuna umuhimu wa kuombea ndoa.
There is an importance of praying for marriages.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapooa, unapofanya maamuzi ya kuoa, nahubiri taratibu, nataka kumaliza. Kuwa makini, lazima ndoa yako kijana huko hapa ijengwe kwenye misingi ya Mungu. Usiolewe na kijana, usiolewe na kijana kwa sababu tu unampenda. You will suffer. Kuwa mtulivu, narudia tena.
So when you're making a decision of getting married, be careful. Don't marry somebody just because you love them.
Kuwa makini.
Be very careful.
Penda.
Love.
Roho ikiwa inafanya,
If your heart is pumping,
kwa sababu kuna mtu kama hajamwona mchumba wake anasikia ugonjwa kama wa kifafa hivi.
because some people, if they haven't seen their loved one, their heart goes up and down.
Mkono huu ukishikwa na kifafa, huu mkono mwingine mkaribishe Yesu.
If your heart is bumping, go to the left side and invite Jesus.
Mimi nilipomwona mama Neema, naamini tu kweli, sasa sisidanganye, sikumhusisha Mungu. Na nilikuwa sijaokoka vizuri.
When I married my wife, I want to be honest, I wasn't that saved, so I didn't invite Jesus.
Nilimuona nikachanganyikiwa.
I saw her and I went crazy.
Nilikuwa nimeenda livu nyumbani.
I went home to visit.
Mipango yote ikavurugika.
Everything was gone.
Nilikuwa nimepewa livu na Bishop Muiru wa mwaka mwezi mmoja kule Nairobi, livu ikaisha.
I had a vacation and I stayed over.
Nilikuja kukumbuka.
I remembered,
Sasa sikiliza nikwambie, kila mtu ana neema yake.
let me tell you something. Everybody got their own grace.
Kila mtu ana neema yake. Kwa hiyo mkono huu ukiwa na kifafa kwa sababu ya upendo, huu mkono mwingine mwambie Yesu, mkaribishe Yesu.
Everybody got their own grace. So if this hand has a seizure because of love, let this hand invite Jesus.
Kwa sababu love ina nguvu,
Because love has power.
inaua.
It has a power more than death.
Kuna watu wanakufa sio kwa sababu wanampenda Mungu, kwa sababu ya mchumba amemvuruga.
People die because of love, not because they love God.
Nimeona mtu Kenya amekwenda kuua mtu na watoto wote kwa sababu alimsomesha mwanamke, alafu mwanamke akaolewa na mtu mwingine.
Somebody killed their children because they loved a woman and the woman got married to another person.
Upendo una nguvu.
Love has power.
Ndio maana hata wale wamama ambao wanakuwa wanawatunza wame zao, wanakuwa wanafuatilia, msiwalaumu, lazima atunze kwa sababu love sio kitu cha mchezo.
Even those women that they are jealous with their husband, don't blame, because love has power.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vijana,
Young men,
mna nafasi nzuri ya kufanya maamuzi.
you have the great opportunity to make decisions.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni Mahali pazuri, Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili, Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima, Swahili Gospel TV yo yo yo.